The future is now.
Kutokea KINGS Music, TommyFlavor anajiandaa kutoa EP yake, na hii itakuwa ni EP ya kwanza chini ya Kings. Unaelewa hana muda mrefu sana tangu awe signed na chuo hiki, chuo ambacho kimewatengeneza wasanii kama Killy, Cheed pamoja na K-Tuga. Of course unafahamu Cheed na Killy hawapo, walishaondoka, K-Tuga bado yupo. So TommyFlavor anaenda kufanya hatua kubwa sana ambayo hakuna msanii yoyote yule wa Kings alishawahi kuifanya, kwa maana ya kutoa EP moja kwa moja. Na unafahamu huu umekuwa ni utaratibu ambao unatumiwa na wasanii wengi sasa hivi. Badala ya kutoa albums, wengi wamekuwa wanapendelea kutoa extended playlist ama EP. Na hii ni rahisi zaidi kuliko gharama za kutengeneza album, kwa sababu EP unafahamu inakuwa na nyimbo chache, inaweza kuwa na nyimbo 4, wengine 3, wengine wakisogea sana wanaweza kaweka hata nyimbo 5, tofauti na album ambayo inakuwa na nyimbo nyingi. Sasa hili limethibitishwa leo na manager Aidan ambaye amekuwa akifanya kazi na Alikiba kwa muda kidogo, ambapo Jumatano hii walikuwa pale Clouds FM kwa ajili ya mahojiano, wakizungumzia show yao ambayo wanakwenda kuifanya Kigoma. And of course hata Alikiba mwenyewe kama unamfollow ama kutembelea page yake ya Instagram utaona the way ambavyo amekuwa akipromote show kwa nguvu sana, kwa sababu anarejea nyumbani na ndio maana hata show yenyewe inaitwa Homecoming, au vipi? Sasa msikilize Aidan hapa akiwa anaelezea swala la TommyFlavor kuja na EP yake.
Pia Tommy ipo katika maandalizi ya mwisho, mastering sasa hivi.
Okay.
Hata jana tulikuwepo kwa Yogo anamalizia malizia baadhi ya nyimbo.
Sawa.
Nafikiri kwenye birthday yake ambayo itakuwa tarehe 29, siku ambayo tutaenda Kigoma, ata probably anaweza akatoa wimbo wa kuitambulisha hiyo EP.
Ah, okay.
Yes.
Na kuhusu
Kuhusu kushirikiana na Konde Gang, sidhani kama sasa hivi kuna hiyo mikakati. Labda wakati mwingine Mungu akijalia.
Okay.
Ulisikia wapi?
Nani?
Ulisikia wapi?
Mimi hapa?
Sasa huyo ni manager wa Alikiba Aidan akiwa anaeleza kuhusiana na EP ya TommyFlavor ambayo pengine inaweza katoka tarehe 29 ambapo atatambulisha wimbo wa kwanza, lakini kwa sasa bado kazi ziko zinamaliziwa studio. Lakini kingine ambacho amekijibu hapo ni swala la wao kufanya kazi na Harmonize ama Konde Gang, kwa sababu walikuwa wanaulizwa maswali ambayo yanaulizwa na mashabiki. So hilo ni swali ambalo mashabiki walitaka Alikiba alijibu, na Alikiba akampatia meneja wake akasema yeye ndo mwenye uwezo wa kujibu hilo swali. Na meneja wake kama ulivyomsikia hapo anasema kwa sasa hawana mpango wa kufanya kazi na Konde Gang, labda kama itakuja kutokea huko baadaye basi watafanya, lakini kwa sasa hawana mpango huu, au vipi? Anyway, una hamu kiasi gani kusikia EP ya TommyFlavor? Unafahamu uwezo wake, ushamsikia kwenye Umukwano, Nishazama na kazi nyingine nyingi sana ambazo alizitoa kabla ya KINGS Music. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.